We nani unaitishanga pesa ya nini?
Hiyo namba sio yako.
We nani unaitishanga pesa ya Pampers na hizi vitu zingine?
Namwita nini na unanipeanga pesa? Si unanipeanga pesa? Kwani unipeangi pesa ndio niitisha kwingine?
Ah, kuna mtu mwingine apart from mimi. Kwa hii namba kuna nini?
Hakuna mimi mtu mwenye naitishanga pesa. Nimeitisha nani? Wewe mwenye unanikitisha nani?
Unakuanga uko na namba ngapi?
Hai? Wewe naye ndio umekuja hapa na hizi mastori.
Si ati nimekuja na story.
Wewe hebu kiangalie.
Na ni ukweli unakuanga na mume wangu. Hiyo sura ndio yako, mtoto ako hapo.
Nakuwa na mume wako wapi? Umeshainipata na mume wako?
Hiyo message wati nilisoma sisi nataka tatizo na mume wangu, hata nilichukua simu nikajaribu kutuma ikaleta jina Cindy.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. Nitatupatia dakika moja to subscribe kwa wenye ambao tuko hapa na hatujafanya hivyo. Yeah, subscribe. Let's do it. Let's do it. Okay, thank you so much for your support. And of course, our challenge is still on. If you want to watch the two episodes, this episode and the next episode after this, today, we already know what to do. We need to give this video a thumbs up. Na tulisema our minimum thumbs up ni 2000 likes. Na mkifanya hivyo, surprise is coming. Mtapata kuwatch the two bangers leo leo. And of course, I am back in the Garden of Eden. Bado nawawakilisha kama kawaida, and I am here with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
I'm very fine.
You're fine?
Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Nataka usalimie Angels, uwaeleze jina.
Hello, how are you? Hello, naitwa Brian.
Brian, uko salama?
Yeah, niko salama.
Karibu sana.
Asante.
Hi, how are you?
Hi. I'm good.
I want you to say hello to Angels.
Hello, hello, hello.
Waeleze jina.
I'm Cindy.
Cindy, uko salama?
Yeah. I'm very okay. Yeah.
Okay, karibu.
Asante.
Hi, how are you?
Hi. Fine, thank you.
I want you to say hello to Angels.
Hello angels.
Waeleze jina.
I'm Maureen.
Maureen, uko poa?
Yes, I'm Paul.
Okay, sawa. Karibu sana Maureen. Najua tuliongea na ukaniambia unataka tufike hapa siku ya leo, si ni kweli? Yes, and we will get to the bottom of that, kwa nini ulitaka tukuje hapa. But before we do that, I can see nyinyi mumekaa hapa pamoja, you look very lovely. Na sisi hapa tunapenda wageni and we usually like to know people, si ni kweli? So Brian, I'm going to give you a chance kwa sababu you are the gentleman hapa kwa set yetu leo. And I want you to utuambie this beautiful lady sitting next to you ambaye anaitwa Cindy ni nani kwa maisha yako, mahusiano yenu ni gani, mumejuana kwa muda upi?
Mimi nimejuana na Cindy for the last 3 years.
Okay.
We have been dating for the last 3 years na tumeweza kuwa tumebarikiwa na mtoto mmoja msichana na tunaendelea vizuri as we are preparing now to move on, na mahusiano yetu yamekuwa kama ya kawaida ya up and downs, but bado tunaendelea tukisukuma.
Wow. Okay. So nyinyi ni couple.
Yeah, we are couples.
Yeah, we are couples and then we are next moving on.
Okay.
We are planning now to move on.
What do you mean to move on?
Tunapanga kuoana sasa. We have been living separately, but we are planning now to move on for the sake of our child.
Oh, you are living separately.
Yeah, we have been living separately
Hiyo inamaanisha wewe uko na kwako na wewe uko na kwako.
na yeye ako na kwake. Yeah.
Yeah, niko na kwangu.
Hamkai pamoja, watu wengi ni come we stay until.
But soon, soon, soon tutaishi pamoja.
Sisi tunakaa pamoja.
Yeah.
Yeah.
Okay, so hiyo ndo unasema you are now planning to move in together.
To move in now.
Yeah.
Yeah.
Oh, mtoto wenyu ako na miaka ngapi sasa?
Saizi ako na mwaka mmoja.
1 year.
Yeah.
Okay, ako na mwaka moja. Anaitwa nani?
Cheryl.
Anaitwa Cheryl.
Yeah.
So mama na baba Cheryl.
Mm-hmm.
Okay.
Yeah.
3 years together.
Yeah.
Lakini kila mtu anaishi peke yake.
Yeah.
Kwa nini hamkutaka kukaa pamoja?
God's time is the best. Yeah.
Na wewe mzee, kwa nini wewe hutaki kukaa na mrembo wako hapo na mtoto wenyu mujenge familia?
Ningetaka, ndio maana niko kwa hiyo harakati za sasa, naona tumekaa
Nini imekuwa ikikuhold back hamjaishi na yeye kwa nyumba the same?
saa zingine kuna hizo life challenge. Nilipompata nilimpata na mtoto ako, nilipo tuanza kumdate alikuwa na mtoto ambaye nilimpata na yeye, na
Wakati ulimpata? Oh, you have another kid.
Yeah, I have another kid. Yeah.
Msichana pia ama?
Boy.
Oh, okay.
Mm. Yeah.
so na nikaamua ni vizuri sababu alikuwa mtu ambaye ni mkubwa kidogo, ni wapea time As nikijipanga ndio sasa tujue vile huyu mtoto atakaa na mimi sasa nijue vile tutaweza sasa kuishi. Ndio maana imetufanya tukawa hatuwezi ishi pamoja. Yeah.
Oh, so you have a son. Anaitwa nani?
Leon.
Leon.
Yeah. My son is Leon. Yeah.
So Leon anajua this is the man in your life, ama?
Hajamjua bado, but he will still know him.
Okay.
Yeah.
Okay.
With time.
So you have not done the introductions between sasa mzee, the current mzee na mtoto?
Bado. Yeah.
Wow, okay.
Yeah.
So na mmekuwa pamoja for 3 years?
Yeah, we've been together for 3 years.
So when is the right time for you to introduce the two gentlemen?
I'm still planning how to introduce. Juu si unajua pia ni mtu mkubwa, lazima ni plan how nitamwelezea ndo aweze kuingia box. Si unaeleza?
Oh, so saizi yako na miaka ngapi?
Ako na 9 years.
Oh, ako na 9 years, ni kakubwa.
Yeah.
Okay. But anajua ako na kasista kadogo.
Yeah, anajua kuna sister, of course. Atakosaje kujua kuna sister na anakaa na yeye na anaona nikiwa na yeye na anajua mimi ndo nilimzaa na pia nilikazaa huyu sister yake.
Okay.
Yeah.
So when you were just with Leon, mlikuwa na baba ya Leon in the picture ama he has never been in the picture?
Sorry.
Baba ya Leon. Si kwa sababu ulikuwa na Leon, alafu huyu mmekaa naye kwa miaka 3 sasa, Leon anajua baba yake?
Leon hajui babake actually kwa sababu tuliachana na babake akiwa mdogo.
Okay. Oh, okay.
Yeah.
So you're just protecting your son, hautaki kumuintroduce to just any man.
Yeah. Yeah.
Oh, okay.
But I will still introduce him.
Oh, okay.
Yeah, with time.
Na wewe you have been very wewe hauna haraka, but you have been patient and unatulia, unapanga mikakati yako.
Lakini sina haraka.
Nimekuwa patient na is like is learning out now.
Uh-huh. Yeah.
I just feel like I think this is the right time that we need now. I need to be introduced to the other child, tuweze kuendelea, kama ni kukaa pamoja tukae pamoja na maisha isonge.
Uh-huh. Uh-huh. Yeah. So haujai muona hata siku moja?
Yeye ndiye anakuwa akikuja kwangu, sijaweza kupata nafasi ya kwenda kwake. We have been dating out.
Oh, you don't go to her place?
Yeah, huwa siendi sababu she is so protective kwa hiyo the first son, na nimekuwa nikirespect hiyo sababu nimewapata na nimeona ni vizuri ni wa respect hivyo ambavyo amekuwa, so tumekuwa tukimeet kwangu ama sometimes like today ambayo tumeagree tunatoka nje, just go out, analeta mtoto, but nimefika mahali nikasema hata huyo mtoto inaweza fika wote sasa waunganishwe wakae pamoja.
Yeah. Okay. Uh-huh. Okay. Yeah. Uh-huh. Uh-huh. Wow. So you have big plans for this family.
Yeah, for this hakuna haja tuache mtoto. Mtoto hana makosa, wanaweza kaa pamoja pamoja na wangu na wake waishi pamoja.
Okay.
Yeah.
So who is lucky here to have the other person?
He's lucky to have me.
Okay.
Yes.
He's lucky to have you in his life. Okay.
Yes, you are very lucky to have me, baby.
No, thank you.
Okay, sawa. Karibuni sana, ni vizuri tumewajua. And of course hapa tuko na Maureen. Sijui kama nyinyi wawili ama ukiangalia hivi because we have not met before. Do you know this lady?
No, I don't know her.
Oh, you don't know her?
And I've never seen her before.
Okay.
Yeah.
Wewe Mr. Brian, do you know Maureen?
Yeah, nitasema namjua, tumejuana na yeye kupitia Maureen alinitafuta na ndio maana tukakuja tukaketi.
Okay. Uh-huh.
Kuna vitu mingi ambazo zilifanya tukameet na Maureen, na vile alinieleza nikamwambia ni vizuri sana mambo, ukiona mambo kama hiyo you just sort it in a gentleman's way.
Yeah. Mm-hmm. Mm.
Hakuna haja ya assumption mingi, ndio tukamwambia sasa mi nitapanga nikuje kikao tuongee, na kuna maana kuna mambo mingi ambayo amenieleza, ingine nikaweza kujaribu kujichunguzia, sikuweza kupata, zingine zikawa ni mambo a bit complicated.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
So ndio nikaona ya kwamba siku ya leo ni vizuri nifike mahali hapa,
Mm.
nikuja na my girlfriend, at least tuweze kujua ama tuweze kutatua.
Mm-hmm. Yeah.
So najua she's not aware, but I've just decided sababu tumemeet na Maureen na nikamwambia venye alitulia tu, acha tutulie.
Yeah.
That's why I've decided tukuja hapa.
Yeah.
Mimi nishawahi meet na sasa ningependa tumejua from the mbeleni sasa kidogo.
Mm. So wewe unamjua, si ni kweli? Yeah. Juu alikutafuta.
Yeah.
Now, thank you so much na tunafurahia umekuja hapa with your girlfriend and we wish you guys all the best. But now Maureen, wewe Inasemekana unajuana na Mr. Brian, si ni kweli?
Ndio namjua.
Okay.
Kwa hiyo miaka nimekaa katika hiyo kijiji, tumewahi kutana na yeye na namjua tangu niolewe mahali pale.
Nataka sasa utuambie Maureen, kwa sababu this is a couple, si ni kweli? Huyu msichana wewe unamjua kivipi?
Msichana nimemwona kwa muda na wacha niseme saa zingine katika ile nyumba hiyo mtaa tunakaa huwa namuona akifanya shughuli zake. Lakini sikuwahi jua kama ni bibi ya Brian. Lakini wakati nilifanya uchunguzi wangu huwa niliambiwa na wale wanakaanga mahali pale, Brian anaonekananga wakiwa na yeye. Ndio nikafuatilia nikajua wako na uhusiano na Brian.
Okay. Okay. So wewe kwa sababu you contacted the reunion show, ukatuambia unataka tufike hapa siku ya leo, si ni kweli?
Ndio.
Shida yako kubwa sana ilikuwa ni gani?
Shida yangu kubwa, nimekuwa nikisikia fununu kuwa huyo msichana huwa anatembea na mume wangu. Na mimi wakati nisikia fununu wanakijiji wakiongea kuwa wanaonekananga na bwanangu, nikafanya uchunguzi wangu polepole bila fujo yoyote. Bwana saa zile hayuko, nikachukua simu yake, nikaangalia, naona wakiongea na yeye. Nikiangalia Facebook, nikaona ameweka mtoto mwingine Facebook. Nikataka kujua, nikakuwa huyu mtoto ni wa nani ameweka kwa Facebook.
Nani ameweka mtoto kwa Facebook?
Huyu bwanangu ameweka mtoto Facebook kama profile pic. Sasa nikataka kujua kabisa huyu mtoto ameweka hapa ni wa nani. Sasa nikakuwa na hofu kubwa, ndio nikatafuta huyu sababu na Brian na nikamtafuta sababu naona wakiongea na huyu msichana, nikataka kujua uhusiano gani wako na huyu msichana. Na at the same time nimeona huyu msichana wako na mtoto na mume wangu, watu wamesema katika kijiji wako na mtoto na yeye.
Ebu, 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 ebu. We, unamaanisha mimi? Nimesikianga tu msichana, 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 kumbe unamaanisha mimi?
Na nimeona picha yake. Ni wewe.
This woman, babe, sikia. Sikia, listen to this woman. Sikiza, hapana, huwezi maliza hiyo upuzi.
Wacha malize tuongee.
Unasema nini wewe?
Na wewe utaongoja nimalize kwa sababu sikutaka
Homewrecker. Wewe mwanamke. Wewe.
Wacha malize, tulia.
Babe, no, we.
fujo katika kijiji.
Okay.
Kumbe
Tulia, tulia.
Sikutaka fujo.
mmenileta hapa kwa mkutano, kumbe mmenileta hapa kusolve
Hapana, tulia.
Hebu tulia kidogo Cindy.
vitu zenye haziko. Hapana, nitatulia nini? Nitatulia nini?
Ndio maana sikutaka fujo.
Wewe. Babe, hebu sikia hiki kimtu.
Hiyo ndio fujo sikuwa nataka sasa.
Sikia hiki mtu.
Tulie, tulia, wacha tuongee.
Hapana, nitatulia nini wewe na nitatulia nini?
Wacha tuongee.
Hiyo fujo ndio maana sikuwa nataka hiyo fujo, nikatafuta Brian, nikasema acha nimtafute kwanza nimuulize huyu
Wewe. Sikia huyu.
Wacha ongee the other part.
msichana mnaongeanga na yeye na watu wamesema mnakaanga na yeye.
Wacha ongee the other part. Mambo iishe. Sikiza babe. Wacha ongee ishe mambo iishe.
Huyu mtoto namjua namna gani?
Okay.
Katika harakati nikatafuta Brian, Brian akasema huyu mtoto yeye anajua ni wake.
So niulize, hebu turudi nyuma kidogo. Wewe unasema ulisikia fununu watu wakiongea wakisema mume wako ako na mahusiano na huyu msichana, kweli?
Ndio nilisikia fununu, lakini na mimi nikafanya uchunguzi wangu
Agent of progress.
Ukafanya uchunguzi wako ukaingia kwa simu ya
kupitia simu.
Usiangalie.
mzee.
Na huyo mwanaume
Katika kufuatilia sikutaka fujo, nikasema
Huyo mtoto wa msichana ambaye amewekwa kwa Facebook ni msichana mkubwa, ni msichana mdogo, ni mtoto wa aina gani?
ni msichana, sio ni msichana kama mwaka mmoja hivi.
So ni mtoto mdogo amewekwa Facebook na ni mume wako amepost.
Ameweka. Sasa sikutaka kuuliza mumewe.
Na hiyo kwa hiyo post ama kwa hiyo profile ama profile Facebook mtu aandikangi anything, ni profile tu, si ati ameweka picha alafu akaandika vitu,
Alikuwa ameweka picha na akaandika my daughter.
akaandika my daughter kwa Facebook.
So I was curious, nilitaka kujua huyu mtoto ameandika my daughter ni nani. Ndio maana nikatafuta Brian, nikataka kujua kutoka kwa Brian.
Sasa ngoja niulize, mzee wako kupost picha ya mtoto Facebook akaandika my daughter inaingililiana wapi na hii familia?
Katika hali ya kupost, na nimekuwa nikiona vitu zingine juu amebadilisha tabia. Kila saa ukimuitisha pesa anasema hana. Mara ukimuitisha hana. Saa zingine unaona ametuma pesa kwa hiyo namba ninazungumzia.
Babe, sikiza, sikiza, sikiza hizi vitu surely.
Hiyo namba sasa ndio nikataka kujua hii namba ni ya nani na hii pesa inatumwa kwa nani.
Sikiza.
Vile nilifanya uchunguzi nilipata pesa inaingia kwa simu ya hii namba.
Mbona wewe umenyamaza na nasikia venye anaongea?
wacha amalize kuongea.
So mzee wako anatuma pesa kwa namba fulani, na hiyo namba ukichunguza unapata namba ni ya huyu msichana.
Anatuma pesa kwa hiyo namba. Namba inaingia ni hiyo msichana.
Okay. So hapo ukajua kuna kitu inaendelea kati ya mume wako na huyu msichana.
Ndio nikaamua kutafuta Brian, nimuulize yeye ako na mahusiano yapi na huyu msichana, ndio na mimi nipate kujua ukweli, huyu mtoto ni wa mume wangu ama hizi pesa amekuwa akituma ni za zinanaka kwa namba ya Cindy. Ndio sasa vile nimepata Brian na yeye akaniambia kuna mahali tutaenda, hapo ndio tutajulia ukweli hapo. Ndio maana tumekuja hapa siku ya leo.
Okay.
Ni mtoto gani mnaongelea?
Acha nikuulize we mama, ushainiona kwako?
Sijai kukuona, lakini sura yako ndio nimeona kwa simu ya mume wangu
Umeona sura yangu kwa simu ya mume wako?
na mtoto.
Umeiona saa ngapi?
Nimeona iko kwa simu vile anakutumia pesa na mtoto ako kwa simu anakufanana.
Mtoto akinifanana, kumaanisha mtoto ni wa mume wako? Si ananifanana, mtoto ni wangu.
Nimefanya uchunguzi.
Umefanya uchunguzi.
Nimefanya uchunguzi kupitia namba ya simu.
Mtoto wangu ni wa huyu. Unaona mwenye amekaa hapa? Ni mtoto ni wake. Mbona unasema mtoto ni wa mume wako? Kwani mume wako ndiye anajua tu kuzalisha peke yake?
Sasa hili usema ukweli, tusaidiane.
Ha? Niseme ukweli nini? An enemy of progress.
Tusaidiane kwa sababu hapa tunakuja kusaidiana.
Omreka. Umekuja hapa kuniharibia relationship yangu alafu unasema niseme ukweli. Wewe mwanamke.
Sijakuharibia relationship.
Wewe mwanamke, baby, hebu sikia hiki kimtu.
Leo utasema ukweli.
Baby, uongee.
Utasema ukweli.
Ni nini umenyamaza hapa?
Ebu sasa niulize Mr. Brian, when you said Maureen alikutafuta, si ni kweli? Maureen alikutafuta mkaongea nini ndo ukaamua ukuje hapa na mke wako?
Maureen alikuja akanielezea about vile huyo mtoto Sherin ambavyo wetu ambavyo wameongea na bwanake, wakasema ni wa huyu ni bwanake pia bado ni baba yake mtoto.
Cheryl mtoto wenyu. Aha.
So mimi
Ebu rudia tena, rudia tena. Alikuja akakwambia nini?
akaniambia amepata kwa chat na vile amechunguza, huyu anamwambia the same my daughter ni bado ni mtoto wa bwanake.
Amepata kwa chat ya nani?
Kwa chat ya huyu ya simu ya huyu sasa, wakiongea na simu ya bwanake.
So alienda kwa simu ya bwana yake.
Ya bwanake.
Aha.
So akanipatia hizo screenshot venye walikuwa akiongea na huyu sasa na mama Sherin sasa.
Bwana yake na mke wako. Okay.
So mimi nikamwambia huyu mtoto vile najua mtoto ni wangu, and for the last one year kutoka for the last 3 years ambayo tumemeet apate mimba tulee mimba, nimejua mtoto ni wangu all along. Sijawahi jua mambo zingine sababu sana si mimi huwa sifuatilii sana, ile akikuja kwangu anakuja tunalea mtoto. So from that akaniambia no, I want you, nataka kwanza ujue vile ambavyo uangalie vile unaweza angalia simu yake uone kama this conversation zinaendelea. Mimi nikajaribu kwenda nikajaribu kuangalia hiyo simu ya CD hapa Mama Sharin, nikajaribu akikuja kwangu nikaona italeta mambo mingi. So ndio nikaamua nikaiacha, nikamwambia sasa kama ni hivyo imefika, then I will introduce you to Mama Sherin mujuane, alafu sasa hii mambo yote tujue sasa. Wewe nilikuwa hata natarajia huyo Simon akuje ndio tujue sasa kama huyu mtoto ni wangu ama ni wake, ndio tujue sasa tutaendelea
Okay.
Kwa hivyo ukiniambia twende out, ulikuwa unajua unanileta hapa.
sababu
Hii ndio out yenye ulikuwa unanileta.
Nilikuwa nataka tukuja tujue, nikuja tujue ukweli, sababu kitu ya kwanza mimi nimekwambia tu move in, kitu ya kwanza imekuwa na delay, simu yako umekuwa overprotective.
Kwa hivyo hii ndio out.
Haya, nimekwambia twende nyumbani hautaki.
Kwa hivyo
Haya, ni ukikuja siku hizi hata siku hizi kuna siku unaweza enda, kuna siku unaweza potea siku 3 simu iko mteja. So from all those things I've been handling, kuna vitu zimekuwa mahali haziendi pamoja.
Na hiyo nini information ambayo ulipatiwa huku, uliona screenshots na ukaangalia ukaona ni conversations za mke wako na bwana ya huyu.
Yeah, niliona hizo screenshots, nikaona namba ya huyu
Uh-huh.
ziko wapi zenye unasema hivyo?
nikaitoa, nikaona ni namba yake. Yeah, nikaona kwa namba yake, nikaona hii ni namba yake na Simon.
Okay.
So nikamwambia kama isivyo, mimi nikanyamaza, nikamwambia so then
Mkae mkijua Simon ni wengi
Okay.
so mimi
na pia Cindy ni wengi.
So
Cindy si mmoja, maybe si mimi.
but particularly
sasa swali ni wewe umekuwa ukiongea na bwana ya huyu mama?
Ha? Nimekuwa nikiongea naye saa ngapi? Nimeongea na bwana yake saa ngapi? Cindy mnafaa kujua Cindy ni wengi. Kwani mimi ndio naitwa
Kwani hiyo namba sio yako?
We nani
Cindy peke yangu?
Hiyo namba sio yako.
unaitishanga pesa ya nini? We nani unaitishanga pesa ya Pampers na hizi vitu zingine?
Namuita nini na unanipeanga pesa? Si unanipeanga pesa? Kwani unipeangi pesa ndio niitisha kwingine?
Ah, kuna mtu mwingine apart from mimi kwa hii namba kuna nini?
Hakuna mimi mtu mwenye naitishanga pesa. Nimeitisha nani? Wewe mwenye unanikitisha nani?
Unakuanga uko na namba ngapi?
Hai? Wewe naye ndio umekuja hapa na hizi mastori. Wewe hebu kiangalie.
Sio ati nimekuja na story. Na ni ukweli unakuanga na mume wangu. Hiyo sura ndio yako, mtoto ako hapo.
Ninakuwa na mume wako wapi? Umeshainipata na mume wako?
Hiyo message wakati nilisoma sisi nataka tatizo na mume wangu, hata nilichukua simu nikajaribu kutuma ikaleta jina Cindy.
Okay.
Nikasema ukweli nimeleta jina ya Cindy.
Kwa hivyo ikileta jina Cindy, mimi ndo naitwa Cindy peke yangu hapa duniani. Hakuna Cindy mwingine mwenye ungeenda kumdai, ni mimi mwenye unakuja tu hapa kuniletea hapa kisirani.
Hiyo namba ni yako iko hapo, hata picha ni iko hapo ni yako.
Hebu kiangalie.
Okay. So wewe uliona conversations, ngoja mam, uliona conversations za mume wako na huyu msichana
Alafu wewe unakuja kuniambia vitu zenye haziko.
Ndio.
wakiongea kuhusu huyu mtoto ambaye anaitwa Cheryl.
Na vile amekuwa akimtumia pesa.
Uh-huh.
Nimekuwa nikiishi maisha ya mateso sana. Sasa hata huyu mume wangu nikimwomba pesa anipei.
Okay.
Anasema kila saa sina sina sina. Hapo nyuma alikuwa anashughulikia familia vizuri. Sasa tangu hii maisha ya Ameanza uhusiano na huyu msichana, nimeona ndio mambo imeanza kurudi nyuma, hata vitu nyingi wanajifanyia kwa nyumba. Ukimwomba pesa kelele, nipe hii sina. Kumbe pesa anapelekanga kwa huyu msichana.
Amenipelekea, ameniletea mimi pesa zake. So muulize, uliza bwanako penye anapelekanga pesa.
Message ndio nimeona.
Mimi ndio namwambianga akose kupea pesa na kuanga na yeye.
Message ndio nimefanya nikajua anakutumianga pesa. Ndio.
Sasa na niulize, kwa nini haukuleta Mr. Simon hapa leo ndo ajibu hizi maswali wakiwa na huyu msichana?
Sijataka kumleta Simon kwa sababu ni mtu ako na fujo sana. Ningemleta hapa hata hii maneno labda hatungejua ukweli. Ndio maana nimeamua nikuje peke yangu, nijue ukweli, ndio nikirudi kwa nyumba nijue vile nitadili na yeye.
Ukweli gani? Ukweli gani?
Okay. So wewe na mume wako mmekuwa kwa ndoa kwa muda mgani, mam?
Miaka 16 na niko na watoto wawili.
Miaka 16 na uko na watoto wawili.
Ndio.
Na hiyo miaka yote saizi ndo umenotice mzee wako ako na mahusiano na ako na mahusiano na huyu msichana na wako na mtoto pamoja, na ukatafuta mume wake, na ndio maana tuko hapa.
Sasa ndio. Ndio maana niko hapa.
Nitakuwaje na mahusiano na niko na mtu hapa?
Nataka kujua ukweli.
Mimi nitakuwaje na mahusiano na niko na mtu hapa? Kwani huyu si mwanaume? Simon ndio mwanaume. Simon wako ndio mwanaume. Kwani gold?
So
Sio gold.
Na ni nini unanifuatafuata hapa kama Simon wako si gold?
wewe unajua mume wake?
Unanifuatafuata nini yenye unanifuatafuata kuja kuniambia ujinga?
Tunataka tujue ukweli kama unakwanga na yeye.
Hata una aibu.
Acha ukweli ujulikane leo. Sababu hiyo namba iko mahali pale ni yako.
Ujue ni ukweli gani? Ukweli gani wewe mwanamke?
Hiyo namba iko pale ni yako.
Babe, hebu
Kuna hiyo namba ikitolewa, we kuna mtu unaongeanga naye anaitwa Simon.
hakuna mtu mwenye naongeanga na yeye, mmeniona nikiongea na yeye.
Sasa niulize,
Hata hakuna kitu yenye tuna solve hapa, tuna solve nini kwanza? Hakuna kitu nini kenye mmenileta hapa kabisa?
No, I want us nataka kitu ya kwanza.
Nini mmenileta hapa?
before uulize, do you know her husband? Let's start there. That is a basic question.
I don't know her husband. I don't know. Na hata sijaimuona.
Do you know her family?
I don't know. Sijui hata kitu yote, sijui.
You don't know her family?
Hata sijaimuona. Mimi naona hata kuja hapa kupanua panua mdomo akisema vitu zenye haziko.
So hii ni mistaken identity. Haujui huyu mama, haujui bwana yake, haujui familia yake.
Simjui na sijaiwaona, hata sijaimuona, hata sijui Simon ni nani. Sijui Simon ndio kaunti ya wapi hapa Kenya.
Okay. You have never interacted with her before.
I've never.
Unamwona hapa for the first time.
Nimemwona saa hizi.
Mimi nimemjua siku mingi sana, lakini sikujua kama anatembea na mume wangu. Nimemjua siku mingi sana juu tunakaanga hapo pamoja akifanya biashara yake.
Kama anatembea na mume wangu.
Okay.
Lakini sikuwahi jua kama anatembea na mume wangu. Lakini katika hizi siku za mwisho mwisho nimeona mume ameanza kubadilisha tabia zake, zimekuwa nisaidie na kitu fulani, sina. Watoto hawana hii, sina pesa, wewe unaiona, naanza kelele kwa nyumba. Mama sasa mimi nikafika wakati nikaanza kujifanyia mambo yangu kama mama. Lakini katika ile wakati nikakuwa nasikia watu wanaongea tufununu tufununu. Lakini katika ile wakati mimi nikasema acha nifanye uchunguzi. Huyu mwanaume ni mkali mno. Sikutaka kuleta vurugu pale kwa nyumba. Kasema acha nifanye uchunguzi. Sasa zile ametoka nachukua simu yake naangalia. Kakuwa naangalia naona. Kakuwa naangalia naona. Huyu msichana sio naona wanatembea na Brian. Hebu acha nitafuta Brian nimuulize kama huyu msichana ukweli wanakuanga aje na yeye. Brian vile ndio wanasemanga naendanga kwake, nikasema ndiye atanipatia ukweli wake na familia na huyu msichana. Juu watu wanasema yeye ndiye anaonekana kwenda kwa yeye ndiye anaonekana wakiwa pamoja na yeye yeye ndiye wako na close na yeye sana, kwa wanaongeanga na yeye sana. Ndio maana niliamua kutafuta Brian.
Na ukamweleza hiyo mambo.
Brian vile nilimueleza, aliniambia yeye anajua mtoto ni wake. Na mimi nikamwambia mbona nimeona huyu mtoto, nikachukua simu nikamwonyesha, mbona nimeona huyu mtoto kwa simu ya mume wangu.
We kama unataka Brian wangu uniambie. Sawa? Kama unataka Brian wangu uniambie.
Mimi sitaki Brian.
Kwanza wewe ni kama mko na njama mmepanga hapa, ni kama mnajuana, hata si mambo ya kutafutana.
No baby, tunakuja tumeangalia.
Mnajuana, mnajuana.
No, tunakuja
Alafu mnasema mniekelee Simon, kumbe nyinyi mnafanyanga vitu zenye mnasema mimi nafanya.
Mimi umri nimefika, sitafuti wanaume.
Umri gani umefika? Unataka mume wangu, kama unataka mtu wangu uniambie.
Mimi nataka kujua ukweli.
Ai, Simon, Simon.
Kwa nini mtoto ameonekana kwa simu ya mume wangu?
Yeah.
Sababu mume pia amekuwa hawajibiki pale kwa nyumba.
Na anatuma huku pesa na umeconfirm namba.
Lakini naona simu, pesa inaenda kwa simu ya hii namba nimeconfirm na Brian.
namba pengine una receive pesa.
Brian amesema ni namba ya Cindy.
Ya Cindy.
Ndio maana nataka kujua hii pesa anatumiwa kila saa. Hii mtoto hana pampers.
Ni ya nini?
Sijui leo chakula. Mpaka pesa ya nyumba anamlipianga mpaka nyumba. Lakini mimi kwa nyumba nateseka na
Kwa
Si wewe ndio
watoto.
nini unaishi nyumba ngapi?
unalipanga nyumba? Si wewe ndio unalipanga nyumba ama si wewe ndio unalipanga nyumba?
Si ndio nashindwa. Sasa wewe unaishi nyumba ngapi?
Si wewe ndio nafaa nikuulize kwa sababu umeenda kutoa na huko na huyu mwanamke mnakuja kunikalisha hapa kuniuliza ujinga.
No, whatever nasema mimi nimezipitia hizo screenshot na nimeziona, na kile ningependa Angel tungeweza kuprove hizo mambo.
So wewe ndio nafaa nikuulize. Ai? Nyinyi mniambie mlikuwa na njama gani? Mniambie mlikuwa na njama gani?
Hatuna vitu zingine, let's prove.
Kitu ya kwanza mimi nimeambia Sidi, let's move on,
Ai.
Yeah.
let's move in.
Move in together.
Let's move in. Hiyo vitu zimekuwa shida. Hiyo simu yake yenyewe mimi imekuwa shida, siwezi iguza. Unaona? Because as from hata venye Maureen alikuja akanieleza, nilijaribu kuchukua hiyo simu yake at least to solve hii mambo tukiwa sisi wawili, nijue kama ni huyu Simon to cut off na to move on, but ilikuwa impossible, next to impossible.
Maureen. Hauwezi access simu yake at all.
Hauwezi access kwa hata kwake.
Kwa sababu pia wewe yako mimi sishikangi simu yako.
Haushiki sababu siku mimi, lakini sijawahi kuwa shida nayo. Hata ungetaka kuishika hujawahi usema nataka kuishika nikatae, si kama yako.
Simu yangu ni yangu na yako ni yako. Mimi sishikangi simu yako.
Yeah.
Sasa utashika yangu aje? Ai.
So as we are speaking right now, you have doubts that mtoto wenyu Cheryl ni wako.
Sasa kama saa hizi from the chats that ambazo niliona namba ya nani imetuma nini kwa screenshot ya Maureen. Kama zile vitu ambazo niliona na zile vitu ambazo nimekuwa nikipitia for the last 2 years ambazo before kabla apate mimba, kupata mimba na mpaka hiyo kumove in. Hizo vitu zote ambazo nimekuwa nilizianda zote pamoja, nikaanza kujidown, nikaanza kuuliza, is this really my daughter? Kama ni, is it, ama hii ndio ile, is this really hata my family? Sababu the only nini reason nani anakuanga nayo tusi move on CD ni ya kwamba huyu kijana yake, kuna huyu kijana yake mkubwa hataki tukae ya Leon, hataki either akuja, sitaki, hataki niende kwake, nimewaomba wakuja wakae
Leon.
But I told you I introduced you to him.
kwangu. There's a time. But when utaintroduce akifika nchi yangu ama
Wakati ikifika. Si nilikwambia wakati ikifika nitakuintroduce. Si nilikwambia nitakuintroduce.
why? But when I've been waiting for this, no.
Si time ikifika, si tukimove on, tukimove in obvious utakuwa unamuona na atajua tu wewe ndio babake. Kwani lazima nisimame pale na microphone nianze kushout nikisema ita huyu baba, ita huyu baba?
So una move na mimi ama na Simon?
Wacha ukweli ujulikane leo.
Au una move na nani
Ukweli gani na wewe mwanamke?
Leo juu hata mimi
Wewe
sasa hata
nasikia ninateseka sana kwa nyumba.
kwanza wewe ndio umeleta hii mambo yote, ukweli gani?
Brian, wacha ujue ukweli leo, ujue utasonga maisha yako namna gani. Sababu hata mimi nateseka. Kama ni Simon na mimi nijue vile nitasonga na maisha yangu bila Simon.
Simon, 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 Simon gani mwenye unaambia hapa watu?
Kama anataka kwenda kwa Cindy, aende kwa Simon.
Kwani hiyo ni gold yenye unashinda ukiniambia? Kwanza babe wewe, mimi sijui mmetoana wapi na huyu mwanamke, mmetoana wapi shwali kuja kuniandama hivi?
Sasa namuita bebu na unatembea na mume wangu.
Natembea na umeniona na mume wako wewe?
Unaweza hata unamuita Brian bebu.
Umeniona na mume wako? Umeniona na mume wako?
Sijakuona, lakini messages ziko kwa simu ndio imefanya nikajua mnatembeanga na yeye.
Umeniona na mume wako? Message gani? Umeniona nikitype message?
Hadi mnakutananga mnaenda kukula nyama.
Ai, wewe usiniletee mdomo yako wewe mwanamke.
Anakupeleka anaenda kununulia chakula huko nje.
Usiniletee mdomo yako wewe.
Na sisi kwa nyumba hata watoto hawakulangi hiyo nyama.
Usiniletee mdomo yako. Niko na kwangu, niko na mume wangu ndo huyu. Kwani wako anatoa nini?
Na mbona unakaa, mbona ukiwa na mume wako na unatembea na mume wangu?
Anatoa asali? Ai, wachana na life yangu sawa?
Siitishe Brian Pampers.
Na sina mwitishanga. Kwani alikwambia pea nangi?
Hizi zingine unaitanga ni pesa ama ni Pampers? Sina sana sana.
Ushainiona nikiitisha?
Ni simu imefanya nikajua.
Simu gani imefanya ukajua?
Hiyo ndio mnaandikianga message kwa WhatsApp.
Ai, usiniletee mimi mdomo wako, usiniletee. Enda utafute masindi huko waulize.
Hivyo uko na hakika kuandika hizo message sio za.
Kama ulipata Sindi si mimi basi ni Sindi mwingine. Mimi usiniletee.
Hivyo message sio zako. Hizo message sio zako, ziko kwa simu.
Kwanza unaniuliza maswali gani hiyo kwanza? Unaniuliza maswali gani?
Na kama ni sababu unakataa unasema ati nakuharibia ndoa, hivyo message sio zako. Hiyo namba sio yako.
Si zangu, nimekwambia si zangu. Nataka nikukwambie mara ngapi si zangu? Kiherehere tu yako kujileta hapa kuja kuniharibia relationship yangu.
Na wewe hakuna mtu unaongeanga naye anaitwa Simon.
Hakuna mtu mwenye naongeanga naye, si hata wewe mwenyewe unajua hivyo. Saa ngapi naongea naye, saa ngapi na nashinda kila siku nikikuja kwako. Sina kuja kwako nikikuletea mtoto umuone.
So unapelekanga mtoto kwa baba yake amuone.
Nampelekeanga mtoto kwa baba yake amuone kila wakati. Huyu mwanamke anakuja kuniambia hapa mimi mtoto wangu ni wa bwanake.
Leo wacha Brian ajue ukweli.
Bwanake mgani?
Wacha Brian ajue ukweli.
Ai?
So wewe hauna mwanaume mwingine apart from Brian?
Ai, huyu ndio mwanamume wangu peke yake.
Okay. Okay. And you are not talking to another man's woman, another woman's man?
Ai? I don't have any man. Yeah, I don't have any man. Yeah, apart from this one sina mwanamume mwingine. Na huyu ndo namjua peke yake.
Okay. But sasa as we are seated here right now, these two people are convinced unawacheza wote kwa sababu
Because hao ndio wananicheza, hao ndio wananicheza, hao watu wawili mimi na wasuspect ndio wananicheza kwa sababu wametoa na wapi wakakuja kunikalisha kwa kikao kama hii. Wako na njama na mimi. Mniambie mko na njama gani yenye mko na njama?
This one, huyu Maureen alipata namba yako kwa bwana yake.
Mko na njama, nyinyi watu wawili mko na njama.
That's why I'm here.
Mko na njama, mniambie ni njama gani yenye imefanya mkanileta hapa?
No. Nimekueleza vizuri. Maureen alipata namba yake kwa Simon, namba
Kama umekuja hapa mnifanyie njama ndio
Wacha
yako kwa Simon.
mnitoe kwa nyumba.
Brian ajue ukweli leo. Kama ukweli unatembea na Simon, nitajua na mimi nijipange.
That's why we are here.
Umekuja mnifanyie njama ndio uharibu relationship yangu ndio ukuje kwa hiyo relationship.
Na kama Brian unamdanganya, you are cheating on him, ajue vile anakaa maisha yake bila wewe. Sababu sasa imekuwa too much.
Yeah. Okay.
Wacha ijulikane.
So are you cheating on your boyfriend?
I am not. I said I'm not.
You're not cheating on your man?
Nimecheat saa ngapi? Si mcheat, sijai cheat hata mimi sijui kucheat ni nini yenye mnaniletea.
Okay.
Mnataka nifanye nini ndio mjue ni ukweli?
Because sasa kama yeye anaanza kushangaa kwa nini hamkai pamoja, kwa nini haumuintroduce kwa mtoto wako the son.
Tulikuwa tunakaa na yeye tuna discuss hiyo kitu. Si ati hatujakuwa tukidiscuss. Namwambia ngoje kwanza kidogo, mtoto wa grow kidogo, pia ikifika time tutakuja kufanya nini, kukaa pamoja. Sasa yeye mimi sijui ametoa wapi na huyu mwanamke kuja kuharibu mipango zetu zenye tumekuwa tukipanga.
So wewe unaona kama mzee wako hakutrust?
Hani trust kabisa, kwa sababu kama angekuwa anani trust, hangeamini mambo ya huyu kinyangarika yenye imekaa hapa mbele yangu.
Na ungekuwa unamtrust mume wako, ungekuwa unaongea na mume wangu. Hadi mumeenda mpaka mmefika kiwango cha kuzaa mtoto na yeye.
Nimeongea na mume wako, umeniona nikiongea na mume wako.
Mimi nimeona picha.
Tulete evidence.
Evidence na evidence iko. Si evidence iko kwa simu ya Simon. Ndio niliona hizo message vile mnaongea na yeye, vile mnakutananga, vile anakupea pesa. Mtoto ndio ameweka Facebook.
Huyu ndiye analishanga mtoto wake. Woman, for your information, niko na my husband to be ndo huyu hapa, analishanga mtoto wake, anambaia pampers na analipanga rent. Kwa hivyo sikuje kuniambia vitu zenye hazinihusu.
Na kwa nini unaitishanga rent?
Na itishanga nani? Si uende utafute Cindy mwenye anaitishanga.
Unaitishanga mume wangu rent?
Kwani Cindy ni mmoja? Nimekwambia uende utafute mtu mwenye anaitwa Cindy, sio mimi.
Ni wewe Cindy, hakuna mtu mwingine.
Hai.
Okay.
Hata kijiji imekusema mnatembea mnaonekananga na yeye mkikula kwa hoteli huko nje. Sikutaka kukupigana na vita kwa sikutaka kupigana na wewe.
Nikikula kwa mahoteli.
So wanaenda out pamoja hata.
Most of the time nashindanga na yeye.
Hadi wanaonekana mali wanaingia wanakula.
Babe, mbona umenyamaza huwezi sema kitu hata huwezi sema? Kwa hivyo umeamini? Umeamini mambo ya huyu mwanamke? Umeamini mambo ya huyu mwanamke? Umeamini mambo ya huyu mwanamke?
Saa hii nikuulize, hiyo simu yako ikichukuliwa tuangalie hiyo namba, hatuwezi ipata ya Simon kwa simu yako.
Hamwezi pata nambari ya Simon kwa simu yangu?
Uko ready tuweke simu zetu hapa sisi wawili?
Yeah. Niko ready.
Okay.
Sawa. Producer, tusaidie na simu ya Cindy. Because your man clearly hakutrust at this point. Unasema hata kwa simu yako hakuna mtu anaitwa Simon.
Hakuna mtu mwenye anaitwa Simon kwa simu yangu.
Okay. Ni sawa, tufungulie simu.
Kwa nini mnataka niwafungulie?
Ah, si tujue ukweli mambo ishe.
Kwani simu yangu mnataka kufungua ndani? Nimesema hakuna mtu mwenye anaitwa Simon kwa simu na ni hivyo.
Tumesema
Hai?
Na sasa juu nakataa unasema ukwangi na Simon.
Ni nini mnashinda mkinivuruga vuruga hapa? Kama mlikuwa na mipango zingine simu niambie.
mtoto ni wa nani, ni wangu ama ni wa Simon?
Mtoto ni wako.
Eh? Kama ni wangu fungua simu.
Kwani wewe ujuangi kama mtoto ni wako? Venye unalishanga mtoto kila mara unajuanga ukiniambia nilete mtoto, ulikuwa unaniambia nilete mtoto ukijua ni si wako.
No, I have seen those conversations from Maureen's screenshots. I have seen and I wanted to prove.
Ai.
Let us wacha to prove hii mambo ishe. Kama ni uongo is okay, kama ni ukweli is okay. Why mbona unajidoubt kama uko na ukweli?
Sio ati najidoubt, ni venye najua sina makosa.
Tumalize. Yeah, but siupeane simu. Hii simu sijawahi iguza, hebu peana.
Simu ni yangu na niko na right ya kuifungua ama nikose kuifungua.
Penjo hapa. No, mpe basi angalie, mpe angalie, tuangalie, tujue tu ukweli. Hii mambo ishe. Yeah.
Hapana, simu yangu hamwezi angalia kwa sababu
Kwa nini? Si umesema you are ready to prove them wrong.
I'm ready, yes, I'm ready, yes, kwa sababu mwenyewe nini?
How else are you ready then? If you cannot, no.
Already nishawaambia hakuna kitu yote yenye mimi sijui Simon ni nani.
Why can't you just prove from the number?
Ai.
Because unaweza sema hiyo Simon anaweza kuwa ni mwingine. Why can't you just upeane tu simu nani angalie peke yake? Ndio acha angalie simu, then akishasema hatuna hiyo number, then we end the conversation, tukae na tuendelee.
Hapana, simu yangu haiangaliwi.
So you are ready to lose your family over this whatever is happening here right now?
I can't lose my family. Kama wako na njama wao ndio waniambie.
But I cannot trust you that that child is mine because I saw your number from a screenshot. Ukisema ya kwamba ukiambia mzee mwingine tumia mtu food yenye mimi natumanga, ukiambia mtu tuma diapers yenye unatumanga, ukiambia mtu tuende mahali unaenda.
Uliona siku gani? Mbona hukuniambia basi kwa venye umeona?
No, I just decided to keep quiet. Singeleta, unajua wewe unajuanga drama zako, singeweza kuzileta. I just decided, well, no, wacha ninyamaze hii kitu. At least I just even ask you twende nyumbani, lakini because hujawahi ni introduce kwenu, umekataa tuende kwetu, singepeleka mtu.
Mimi sijaiona mwanamume mwenye anachukua tu bibi yake anaenda kumkalisha tu kwa watu tu, anaanza kumuuliza vitu zenye haziko.
No, sasa ulikuwa unataka aje ama ulikuwa unataka tu nini?
Anaamini tu watu wengine wenye hata hawaaminiki. Alafu anakuja kuniambia hapa nifungue simu.
No, the best thing, let's solve this right way.
Ah.
Peana password tuangalie kama hiyo namba iko, then I'm ready, I will apologize and tuendelee, niendelee kulea mtu.
Yeah.
Kama haiko, then mimi na mtoto wako utaendelea kukaa, unaendelea na Simon. I'm okay. Ni hivyo sasa. If you are ready, it's okay.
Angel, tunaomba usaidizi kwenu.
Yeah.
Mimi nimekuja hapa kuomba usaidizi, mnisaidie.
Ni hivyo sasa.
Ninateseka na watoto kwa nyumba. Hata mkiona nimekuja hapa leo nimejificha, hata sijaenda kibarua naendanga. Nisaidie maana ninasikia nateseka kwa ile ndoa.
Yeah.
Nataka kujua nikitoka hapa nitafuata njia gani.
Yeah.
Nimeteseka na huyu mwanaume sana.
Naomba mnisaidie Angels.
Wewe tunakuita mama nani?
Mama Cynthia.
Mama Cynthia. And we are going to get to the bottom of everything because sasa you see there is no trust here, na pia huku kuko na claims kali sana.
Nyinyi mnaangalia crocodile tears. These crocodile tears.
Fungulia simu.
Mimi nataka tu ukweli ujulikane leo.
We just want to confirm kama namba iko kwa hii simu yako ambayo ni ya bwana ya wenyewe.
Si anataka kuconfirm tu namba peke yake.
Fungua.
Why can't you just open the phone? Hata sitaki kuangalia, unajua sijawahi taka kuangalia simu yako. Hata ile siku nilitaka, ile time nilitafuta fungua.
Nawafungulia but msiangalie simu yangu.
Sawa. We will carry over from there. Nataka unipeleke kwa call logs zako ama acha nijitafutie. Haya. Nitaingia kwa call logs and what we are going to do, ma'am, nataka utype in namba ya mzee wako. Si unajua namba ya mzee wako?
Naijua.
Yes. Tutaipia hapa namba ya mzee wako, tuone kama iko kwa hii simu na kama imeseviwa kwa hiyo simu. Sawa. Hata sitasema chochote. Mzee, ndio namba, and as you can see it has been saved there na imeseviwa Saimo na imewekewa dick emoji.
Hiyo ni nani?
Umemsave Saimo na umemwekea dick emoji. Na ni namba ya mzee wako, si ni kweli? Wewe ndio umetype. Angels, we are coming right now kwa sababu we have to get to the bottom of everything. Tuone kwa nini umesave namba ya mzee wenyewe Saimo with a dick emoji na kwa nini hata ako kwa simu yako in the first place. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.